Thursday, watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri kule jijini Nairobi baada ya mwili wa Raila Amolo Odinga kutua kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Watazamaji, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Serikali inazidisha usalama katika maeneo yote ambayo yanatarajiwa kupokea mwili wa Raila Amolo Odinga siku ya leo pale jijini Nairobi. Tukianza na pale Lee Funeral Home na pia pale kwenye bunge la kitaifa. Sasa watazamaji wangu, kwanza kuna vuta ni kuvute ambayo imeanza kutokea kati ya walinzi ambao wako pale kwenye jengo la bunge la kitaifa na wale waombolezaji ambao wamefika pale jijini Nairobi siku ya leo kutaka kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga. Unajua watazamaji wangu, kuanzia sasa hivi wakati wowote tutakuwa tunatarajia kwamba mwili wa Raila Amolo Odinga utafikishwa pale kwenye jengo la bunge la kitaifa. Na kwa hivyo wananchi wote, makundi yote, vijana wa GEN-Z, supporters wa Raila Amolo Odinga ambao walikuwa wamefika kule jijini Nairobi kutazama mwili wa Raila Amolo Odinga, wote wameamua kuelekea pale kwenye bunge la kitaifa, ambapo nao wabunge wako pale wanaendelea na mazungumzo yao, wanaendelea kutuma risala zao za rambirambi na vile ambavyo waliishi na Raila Amolo Odinga, vile ambavyo wanamkumbuka kwa mambo ambayo alifanya hapa nchini Kenya, mambo ambayo aliwafanyia wananchi. Watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka kule jijini Nairobi uweze kujionea vile hali ilivyo, na kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa kule jijini Nairobi, mtazamaji wangu, pia ningependa kufahamisha kwamba mwili wa Raila Amolo Odinga umepokelewa kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport na sasa hivi upo njiani kupitia Mombasa Road, unasindikizwa na viongozi wakubwa akiwemo kinara wa ODM ambaye ameweza kuchaguliwa sasa hivi akachukua nafasi ya Raila Amolo Odinga ambaye ni Oburu Odinga, Mheshimiwa Kithure Kindiki, mawaziri, yani wote sasa hivi wako kwenye huu msafara ambao unaongozwa na Wakenya baada ya kupokea mwili wa Raila Amolo Odinga pale kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport. Hebu tuone vile hali ilivyo sasa hivi mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wan nyaka giko. Wan bende wan kodu nyaka giko. Kendo watimo erokamano. Translate in English for the media. I am more than, on behalf of the family, I here to mourn with us. This, we don't take this for granted, because this thing has hit us. It has hit us hard, and it has hit us right in the heart. And I'm sure the way I feel is the way you also feel. We all feel a very, very great loss, and this has happened abruptly. This was not expected. We did not expect it. It has hit us below the belt. But now I want to request, adwa kwayo jodalawa ne waseromone kendo waromone gi luor, kendo koro watimo gimiluongo ni celebration. Jakom osebet kodu kendo en ng'atu ma nyaka wakowe gi luor kendo gi hera. Koro miyo awakwayo kaka family ni waduto wadhi uru koro e parliament kama wadhi nene waduto ma koro ng'ato ka ng'ato nyalo nene. Koro wakwayo kama, wakwayo ni ji duto koro wadhi uru e parliament mondo wan kaka family omiwa thuolo mondo waik dende maber, mondo wabe wanene sut ma ka ang' unene To uneno kober. Mano e gima wadwaro. Mano wakwayo gi muolo ni kaka family weuru mondo waike mondo waduto te wadhi uru e parliament. Mano e kwayo marwa. I now want to give the other leader. Babu. Eyo.
Jothurwa intie. Jothurwa intie.
Babu. Eyo. Waonge wach gi babu. Babu biro biro. Erokamano.
Bas, asante sana.
Asante.
Ndugu waombolezaji, kiongozi wetu.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Wakenya wameamua kuingia kwenye maandamano. Haya sio maandamano ya fujo, haya ni maandamano ya kuomboleza, haya ni maandamano ya amani. Lakini vile ambavyo Wakenya wanafanya haya maandamano ama kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga, sasa imeanza kuwa tishio kwa serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu kwanza kabisa pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta International Airport kuna fujo ambayo imeweza kushuhudiwa baada tu ya mwili wa Raila Amolo Odinga kufika pale. Kulingana na ratiba, mwili ulikuwa upokelewe na Rais William Samoei Ruto, lakini vijana wamejaa pale, supporters wa Raila Amolo Odinga wamejaa pale. Kwa hivyo ikakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kupokea ule mwili wa Raila Amolo Odinga pindi tu ulipokuwa unashushwa kutoka kwenye ile ndege ambayo ilikuwa imeubeba kutoka kule nchini India. Kwa hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na matukio siku ya leo kule jijini Nairobi, vile ambavyo mwili wa Raila Amolo Odinga utafika pale kwenye bunge la kitaifa. Je, ni nini ambacho tunatarajia ukizingatia kwamba sasa hivi kumeanza kushuhudiwa hali ya wasiwasi, hali ya fujo, kuna vuta ni kuvute ambayo imeanza kushuhudiwa kati ya vijana na maofisa wa polisi. Sio mara ya kwanza vijana, watazamaji wangu, kufika hapa kwenye jengo la bunge la kitaifa. Ingawaje kipindi kile cha mwaka 2024 walifika kwa nguvu, lakini sasa hivi ni serikali itawaruhusu waingie ndiposa waweze kutazama mwili wa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hacha tusubiri vile hali itakuwa siku ya leo kule jijini Nairobi, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamu.